Kuwa na hizi baby class hivyo.
Mhm.
Nilianzia nursery, na wakati nilikuwa ninaanzia pale kwa sababu mama wa kambo alikuwa na watoto wake, alikuwa ananitesa sana kwa sababu nilikuwa niende shule bila chakula, niamuke ni mimi nitayarishe hao watoto wake, niwaoshe, niwavalishe, na mimi nichukue virango vyangu.
Mhm. Mm. Mm. Yeah. Mhm. Mhm. Mm.
Na hapo ujue mtoto wa nursery ni mtoto kama mtoto, ile nguo nilikuwa nimevaa kwa sababu nilikuwa nimevaa dera, na kwa sababu dera inakuanga kubwa, nilichukua hiyo dera ninaingiza mtoto hapo namfunikanishia, na ndio nimeivaa na ndio namfunikia hapo.
Mhm. Mm. Yeah. Oh. Mm.
Na tulilala hapo mpaka asubuhi. Akaamuka asubuhi, akafunga nyumba na kifuli na akaenda kazi.
Ni kama mko nini
Ni kama sisi ametutenga.
amewatenga.
Sasa alikubali kabisa kabisa na akaachwa na watoto.
Mhm.
Nikarudi kwa huyu mama wa Nairobi, nikakuja. Vile nilikuja sasa nikamwambia watoto wako salama, sasa nimekuja.
Mhm.
Nikuja nilikaa siku mbili, msichana akakuja. Msichana wakati alikuja tuliweza kuenda na yeye, akanipeleka mahali alikuwa amenitafutia kazi.
Mhm. Okay.
Sasa vile nilifika huko, mara nikaanza kazi, mkubwa akaniambia hiyo uniform walinunuliwa mara ya kwanza na walienda siku 3 na wakafukuzwa, hawakuwahi enda shule kwa muda wa miaka 2 bila kukanyanga shule. Wao wanakaanga hapo nyumbani.
Mm.
Nikaita baba, nikamuuliza baba, mimi natumanga pesa, kwa nini watoto wangu hawajawahi enda shule?
Mhm.
Aliniambia hiyo sio maswali. Ninamuuliza kwa nini si kuenda na watoto?
Hello, habari ya leo?
Mzuri sana, niko poa kabisa.
Uko poa? Hata mi naona uko poa, umetulia tu. Ama ni jua?
Asante. Ni jua imekuwa kali sana.
Hii jua ni kali, sijui, tujui, tunaomba tu Mungu atufikishie mvua at least because njaa inaweza letwa sana na hii kiangazi.
Kunaweza kuwa na njaa hii Januari kwa sababu ya hiyo jua vile imekuwa kali, kunaweza kuwa na jua, lakini Mungu ni mwaminifu, atatusaidia.
Eh, eh, ah, ni kali. Eh. So mi naitwa Mercy, huwa naweza keti chini na watu, nasikia story yao maana kwa hii maisha watu wanapitia hali ngumu na huenda ikawa story yako itafunza mtu, so kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
Okay. Ni kweli. Kwa majina naitwa Hani Jerry.
Mhm. Ann Njeri.
Yes.
Wow. Ann, sasa safari yako inaanzia wapi? Umegrowia wapi? Umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Nyeri, huko ndio nimezaliwa, huko ndio nimelelewa na huko ndio nimesomea.
Mhm. Mhm. Yeah. Okay. Tupeleke through journey ya pale utotoni ukigrow ndio ukuje kuwa sasa mahali umefika.
Okay, mimi utotoni nimepitia hali ngumu sana kwa sababu mamangu mzazi aliweza kuniacha nikiwa mdogo.
Mhm. Mhm. Yeah.
Nimelelewa na mama wa kambo na nimepitia hali ngumu sana kimasomo na kimaisha, ilikuwa ngumu sana.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa sababu wakati nilikuwa nikiingia shule pale nursery, kwa sababu wakati wangu tulikuwa tunaanzia nursery, hakukuwa na hizi baby class hivyo.
Mhm. Mm. Mhm.
Nilianzia nursery na wakati nilikuwa ninaanzia pale kwa sababu mama wa kambo alikuwa na watoto wake, alikuwa ananitesa sana kwa sababu nilikuwa niende shule bila chakula, niamuke ni mimi nitayarishe hao watoto wake, niwaoshe, niwavalishe, na mimi nichukue virango vyangu.
Mhm. Mm. Mm. Yeah. Mhm. Mhm. Mm.
Na hapo ujue mtoto wa nursery ni mtoto wa 5 years.
Mhm. Yes.
Kwa hivyo nilikuwa nifanye hizo kazi zote na sizijui vizuri, na nikizifanya vibaya ni vita.
Mhm. Mhm.
Sasa nilikuwa nang'ang'ana, ninawatayarisha na mimi natoka naenda, tunaenda shuleni.
Yeah.
Pale wamepakiwa chakula na mimi nimeenda bila. Sasa nilikuwa ninaenda ninakaa, Ninakaa nikirudi nyumbani ni mimi niende nikachote maji, ni mimi niende nikaangalie mbuzi na kila kitu kiko pale nyumbani.
Mhm.
Hali yangu ikakuwa ngumu sana, lakini sikuchoka.
Mhm.
Nikavumilia na hizo mashida zote nikang'ang'ana, sikuachia katikati.
Mhm.
Nilisoma mpaka nikamaliza.
Ngoja kabla usome umalize. Ukisema uliachwa na mama, mama aliaga ama ni kukuacha ile ameenda tu?
Mama aliaga.
Okay, pole.
Wakati aliaga baba akaoa.
Okay. Mhm.
Sasa ikawa sasa ni mimi nimebaki kwa sababu nilikuwa nimezaliwa peke yangu.
Oh, hukukuwa na ndugu ama dada?
Sikukuwa na ndugu na sikuwa na dada.
Yes.
Nilikuwa peke yangu.
Mhm.
Sasa na yeye mama kambo alikuwa ameoleka na watoto wakubwa wangu sasa.
Okay. Mhm.
Sasa ikawa hivyo.
Okay. So ukiendelea na masomo, ukimaliza kutoka hapo inakuwaje?
Wakati nilimaliza, sikuendelea sana, nilifika class 8 na kukawa sasa hakuna pesa ya kunipeleka high school.
Mhm.
Mimi nilitoka nyumbani, nikaenda mjini kujitafutia.
Mhm.
Ile kazi nilipata, nilipata kazi ya nyumba.
Mhm.
Na wakati nilipata ile kazi ya nyumba, niliweza kuifanya kwa muda wa miaka 5.
Mhm.
Niki save save kidogo kidogo kwa sababu singeishi pale.
Okay.
Nika save kidogo, nikaenda nikatafuta biashara ya kibanda, nikafungua kibanda ya mboga, nikaanza kukatakatia watu mboga hapo, nikiwauzia.
Mhm. Mhm.
Nikiendelea na kuuza mboga, niliuza kwa muda wa miaka 2, nikapatana na mwanaume, tukaweza kuchumbiana,
Kwa hii harakati tu ya mboga.
nikiwa pale kwa mboga.
Mliuziana mboga kabisa. Ehe.
Tukiwa pale kwa hapo tu kwa mboga, tukaweza kujuana, tukakaa na tukaweza kuoana, nikaingia kwa ndoa.
Mhm. Mhm.
Pale kwa ndoa niliingia na nikakaa, nikiendelea tu na ile kazi yangu.
Mhm.
Mwanzo ndoa ilikuwa mzuri, nikakaa kwa ndoa, nikapata mtoto.
Mhm.
Wakati nilipata ule mtoto, maisha ikakuwa ngumu tena.
Haya.
Ikabadilika.
Mhm.
Ikawa sasa sio vile nilikuwa nimeiona mwanzoni.
Mhm.
Lakini sikukufa roho. Kwa sababu wakati nimepata nimefunga ile kazi, nimekaa kwa nyumba.
Mhm.
Sasa nikiwa pale kwa ile nyumba ikawa hata pesa ya kukula ikakuwa ni ngumu.
Kwani hakuwa kazi bwana?
Bwana alikuwa kazi, lakini sasa akawa sasa ako kazi lakini hatusaidii.
Mm.
Akawa mkali, ndoa ikawa ni vita.
Mhm.
Sasa ilikuwa ikifika masaa ya jioni, naanza kuangalia saa. Sasa imefika ile masaa ya vita na hatujui tutalala wapi.
Mm.
Kuna wakati alikuja hata akanifukuza na mtoto wa miezi 3.
Mm.
Tukatoka nje, tulilala nje kwa korido.
Mm.
Na mtoto wa miezi 3 tulilala nje kwa korido.
Mm.
Na hapo hata hakutupatia blanketi za kujifunika,
Kai.
hakutupea chochote.
Mm.
Nilifunika mtoto ile nguo nilikuwa nimevaa kwa sababu nilikuwa nimevaa dera.
Mm.
Na kwa sababu dera inakuanga kubwa, nilichukua hiyo dera naigiza mtoto hapo na mfunikanishia.
Yeah.
Na ndio nimeivaa na ndio namfunikia hapo.
Oh. Mm.
Na tulilala hapo mpaka asubuhi. Akaamuka asubuhi, akafunga nyumba na kifuli na akaenda kazi.
Ni kama hamko nini,
Ni kama sisi ametutenga.
amewatenga.
Sasa wakati alienda jirani ndiye alitusaidia.
Mhm.
Akaweza kunipatia chakula, nikaweza kupea ule mtoto. Na hapo siwezi enda nyumbani kwa sababu pale nyumbani nilitoka kukiwa kubaya zaidi. Sasa
Eh, ule ukikumbuka kurudi kwa ule mama.
nikikumbuka sasa kurudi kwa mom, naona ni ngumu.
Mm.
Na hapa mzee hajanipeleka kwao.
Mhm.
Sijui kwao ni wapi.
Ai, huko umepelekwa, lakini ndoa mingi za town ziko hivyo.
Sikuwa nimepelekwa. Sikuwa sasa nimepelekwa nijue huku ndio nyumbani, naweza pigia hata mother in law simu ama niende kwake nimwambie ndoa imeharibika, mzee amekuwa 1 2 3.
Mhm. Yeah.
Sasa sikukuwa na wa kuelezea.
Sasa ni jirani tu niliweza kumuelezea yale ninapitia.
Mm.
Akatusaidia na chakula tukakula hiyo siku, tukangoja mzee akuje. Hakukuja. Ule mama ndiye alitusaidia na usingizi.
We.
Nikakaa kwa huyo mama kwa siku 2. Siku ya tatu ndio mzee alirudi.
Mhm.
Wakati alirudi akatufungulia nyumba, tukaweza kuingia. Vile tuliingia hakutufanyia chochote.
Mm.
Ile kitu alikuwa anafanya, alikuwa akiamka akienda kazi anatupea 30 bob.
Ah,
Na hiyo 30 bob na unanyonyesha, na hiyo 30 bob ni ununulie mtoto maziwa, ununue pampers na utafute chakula yako, na utafute utafanya nini.
30 bob mtu ananyonyesha. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Wewe ndio utajua vile utafanya na mtoto wako.
Wako. Mhm.
Na mkingoja jioni akuje, yeye atakuja saa 6 usiku.
Mhm.
Sasa ni ile 30 bob nyinyi mjue vile mtafanyia.
Mhm.
Sasa ikawa ni shida na madeni ikakuwa mingi. Wakati nilikuwa nimekaa pale sasa nikajiuliza mimi naweza fanya aje?
Utakuwa mgeni wa nani?
Na nitakuwa mgeni wa nani? Kwa sababu pale nyumbani siwezi Nikikumbuka yale mateso nilipatana nayo na nikikumbuka haya mateso mengine ambayo nimepatana nayo kwa ndoa.
Mhm. Mhm. Kwa ndoa.
Sasa mimi nikashindwa nitaenda wapi? Nikiwa katika hiyo hali nikaamua kutoka kwa hiyo ndoa kwa sababu nilishindwa nitaenda wapi.
Mhm.
Vile niliamua kutoka kwa hiyo ndoa, nikatoka nje tu nikitembea, vile unatokanga tu ukitembea kwa barabara.
Mhm.
Nikaenda nikakaa mahali kwa kifuli.
Mm.
Nikiwa nimekaa kwa ile kifuli, mama akapitia hapo akaniuliza, mama, ni nini shida?
Mhm.
Nikamueleza ile shida niko nayo, akaniambia yeye anaweza nipatia kazi nikae kwake na huyu mtoto.
Au mtu. Mhm.
Wakati nilienda kwa huyo mama, nilienda kwake nikafanya kazi kwa muda wa, hata sikukaa sana, kwa muda wa miezi 3, kwa sababu niko na mtoto na unajua huku ni town, hakuna mtu anaweza kuweka kwake siku mingi na bado uko na mtoto, akulishe na akulishie mtoto,
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Siku mingi. Mm. Ataanza kuona we ni mzigo.
ataona we ni mzigo. Nikakaa kwa muda wa miezi 3, nikasanya sanya uto tu pesa, nikaenda nikatafuta huko ndani kanyumba huko Kiganjo ndani, nikaenda nikatafuta kanyumba ka pesa kidogo.
Mm.
Kale kanyumba nilipata kalikuwa ka shilingi 500. Nikaenda nikalipa hiyo pesa nilikuwa nayo na ile ingine nikanunua chakula.
Mm. Mhm.
Na hapo sina pesa ingine mbele na nyuma. Ile kazi ambayo nilipata ingine, kuna sehemu huko Kiganjo watu wanaendanga kumwaga takataka, kunaitangwa Kang'oki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilianza kuenda kuokota matakataka huko.
We. Mhm.
Naenda naokota hizo matakataka, naenda nauza, na kwa siku unaweza enda hapo kutoka asubuhi mpaka jioni upewe shilingi 100 na uliacha mtoto daycare na nyumba.
Mhm. Hadi jioni. Hujapata kitu. Kwa hivyo hiyo 100 ni ya daycare.
Hiyo 100 ni ya daycare na ujui unaenda kumpea chakula ukitoa wapi.
Mm.
Sasa unasanya na unajitia nguvu kwa sababu hauna njia ingine. Either upate hiyo ya daycare ama upate ya chakula, ni vile tu itakuwa.
Mhm.
Sasa mimi niliweza kukaa huko na kuokota matakataka. Unaingia huko kwa matakataka unaokota zile utaona ndio upate ile.
Mm.
Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Nikiendelea na kufanya ile kazi, kulitokea mwanaume mmoja.
Mhm.
Wakati huyo mwanaume alikuja, akaniuliza, nikarudi tena, akaniuliza kama nimeoleka.
Mm.
Mimi nikamwambia nilikuwa kwa ndoa na nikafanya nini? Nikatoka. Akaniuliza sababu, nikamuelezea. Vile niliweza kumuelezea, na kwa sababu ya zile shida napitia, nikajiuliza sasa nitarudi tena kwa ndoa ingine, na nilitoka kwa ingine.
Mm. Haki.
Lakini sasa zile shida zilibidi ndio at least huyu mtoto wangu nione kama atapata cha kukula.
Mhm.
Wakati nilienda pale sasa alinikubali pamoja na huyu mtoto wangu.
Aya, utapata ndoa na mapenzi tena. Mhm.
Mimi nikaona sasa naweza saidikia pale.
Mm.
Nikarudi pamoja na ule Mtoto wangu tukaenda pale. Maisha kwanza ikawa mzuri.
Mhm.
Kufikia katikati, alikuwa na bibi ameacha nyumbani na mimi sikuwa najua.
Mhm.
Tukiwa tumekaa, akanigeuka. Akaniambia yeye ako na bibi
We.
na watoto. Mimi nilishikwa na depression.
Mm.
Kwa sababu sasa maisha imekuwa ngumu na nimekuwa na mtoto na kwake sasa nimepata mtoto wa pili na ameniambia ako na watoto na familia yake anataka kuileta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi sasa nikashindwa.
Tarudi wapi?
Nyumbani siwezi enda.
Mm.
Wa kwanza tulifukuzwa, hapa tena tumefukuzwa na watoto sasa ni wawili.
Mhm. Ushapata mwingine kwa hii ndoa?
Nimepata sasa mtoto wa pili.
Mhm.
Nikajiuliza mimi ni mgeni wa nani na nitaenda wapi?
Mm.
Wakati sasa aliniambia siku imefika, ninafaa niondoke na watoto wangu.
Okay.
Mimi nilirudi tena kwa ile maisha.
Mhm.
Nikaondoka na watoto wangu. Ikabidi sasa tukue tulalange kwa street.
Mhm.
Nilienda nikatafuta ka street kwa ka plot, ka street kalikuwa kapitangi watu. Mimi nikatandikia watoto wangu, tukalala hapo kwa muda wa siku 3.
Mhm.
Tunakaa hapo hatuna chakula, labda ule atapita aone wale watoto vile wamelia,
Awahurumie.
awahurumie, awanunulie kamaziwa na kitu ya kukula, ni hivyo tu.
Mhm. Yeah.
Sasa wakati tumekaa pale, mama mmoja, kwa sababu alikuja mara ya kwanza akatupata akawanunulia chakula, na akakuja tena akatupata.
Mm. Mhm. Mm.
Siku ya 4 alipitia hapo na akatoa leso yake akajifunga na akakaa chini mahali nilikuwa nimekaa, kwa sababu alipata nikiwa nimelia na watoto wanalia tu.
Mm. Mhm.
Akaniambia anaweza niuliza maswali nimjibu kama mtoto wake.
Eh. Yeah.
Na nikamwambia nitakujibu. Akaniuliza wazazi wako wako wapi?
Mm.
Nikaweza kumuelezea, nikamuelezea. Akaniuliza na baba watoto, nikamwambia mimi hao watoto nilioleka ndoa ya kwanza ikaenda vile ilienda, na ya pili ikaenda vile imeenda.
Mhm. Yeah.
Huyo mama kwa sababu alikuwa na kwake na alikuwa anajuana na watu wengi, akaniambia atanichukua mimi pamoja na watoto wangu aende anisaidie, kwa sababu ameona wale watoto vile wanateseka.
Mm. We. Mm.
Wakati tulienda kwake, tulienda akatuweka kwake.
Mhm.
Wakati tulienda kwake tukaanza kumsaidia tu kazi hivyo hivyo, kwa sababu yeye hakukuwa na watoto wadogo, wake walikuwa wakubwa, na akawa ako na msichana anafanya kazi Dubai.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikakaa na yeye mwezi wa kwanza, wa pili, nikaona maisha imekuwa mzuri kwa sababu tangu nizaliwe sikuwahi pata mama anaweza nishika jinsi huyo mama alinishika, mpaka nilifurahia.
Mm. Hujawahi ona. Mm. Mhm.
Sasa tukiwa tumekaa tunaendelea na kuongea hivyo hivyo tu, akaniambia anaweza ni connect na watoto wake
Mhm. Mhm.
ambao wanafanya kazi Saudi Arabia.
Haya.
Nikamwambia utafanya vizuri kwa sababu sina mbele wala nyuma, na kwa dunia sina mtu wa kunishika mkono.
Mhm.
Kwa hivyo utakuwa kama mama yangu ambaye aliaga.
Mhm.
Akaniambia ni sawa, atanisaidia, lakini sina pesa ya kuchukua passport, kwa sababu ukienda huko lazima ukuwe na passport.
Mm. Kuna hizo documents zinahitajika.
Na lazima kuna ile training unafaa upelekwe, ufundishwe, ndio uende wapi?
Mhm.
Ndio uende huko.
Mhm.
Nikamwambia na mimi nitafanya nini na sina chochote.
Mhm.
Akaniambia nisikuwe na shida, hiyo yote atashughulika. Mimi sasa wakati aliniambia hivyo nikasema sasa acha Mungu aingilie nipate ile chance.
Mhm.
Alienda akanipeleka training, nikatrainiwa vile nikienda huko nafaa kufanya, vile nafaa kuishi huko. After hivyo akanilipia hizo madocuments na akapigia msichana wake.
Mhm.
Msichana wake akasema ako na mahali
Anaweza kupeleka.
anaweza nipeleka.
We. Mhm.
Sasa mimi nikamuuliza, na nikianza kuenda watoto nitapeleka wapi?
Mm.
Kwa sababu lazima nijue mahali pa kuacha watoto.
Yeah.
Akaniambia na kwa sababu uko na kwenu ni vizuri hata kama amuongei.
Mm. Ehe.
Akaniuliza kama niko na namba. Nikamwambia namba za simu niko nazo, ya mama wa kambo na ya baba yangu.
Mm. Yeah, okay.
Akaniambia tunaweza pigia kwanza baba tumuelezee.
Mhm.
Nikamwambia kwa hiyo kwa muda wa miaka karibu 10 sijawahi ongea na baba yangu tangu nitoke nyumbani, lakini namba niko nazo.
Mhm. Guy. Uko na.
Sijui tutamwanzia wapi na tutamalizia wapi.
Mhm.
Akaniambia haina shida, nichukue simu. Akanieleza vile nitamwambia, na nikachukua simu nikampigia, nikamwambia habari yako baba.
Mhm.
Akanijibu vizuri, akaniuliza mtoto wangu ulipotelea wapi?
Mhm.
Nikamwambia mimi nilienda Nairobi kutafuta, na kwa sababu niliona zile shida ambazo nilipitia pale nyumbani ndio zilifanya nikapotea.
Nikapotea.
Akaniambia hapana, kuja. Sikujua kama mama wa kambo ako karibu.
We.
Akampatia simu.
Mhm.
Wakati alipatia mama wa kambo simu, mama aliniongelesha vizuri ile ambao sijawahi ona tangu alipokuwa ananilea.
Mhm.
Tukaweza kuongea, tukaongea, nikawaelezea, nikamwambia mama, unajua mimi nilipata watoto. Akaniambia na kwa nini unakaa huko na watoto?
Na watoto. Mhm.
Nikamwambia sina shida, lakini nakaa na watoto huku kwa sababu niliona sina mahali pa kuwapeleka.
Kuwapeleka.
Akaniambia hapana, si uko na kwenu, ungeleta watoto.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia siku ya Friday nitakuja kwa sababu kuna mahali naweza enda
Eh. Kazi.
kufanya kazi. Walifurahia sana, wakaniambia niende.
Mhm.
Mimi huyo mama nikamwambia, akasikia kwa sababu tulikuwa tumekaa na yeye, akaniambia sawa, sasa Friday utaenda. Sasa mimi nilikuwa najiuliza na nitaenda haji.
Mm.
Na kwa sababu huyu mama alikuwa mama mzuri, alikuwa mama ambaye amekomaa na mzuri kabisa kabisa.
Yeah.
Alienda akanifanyia shopping ya watoto, ya wazazi, na akanipatia fare na mpaka pesa ya kwenda kuachia mama wa kambo.
Mhm. Yeah. Mm.
Kwa sababu aliniambia ukienda ufike uwapatie hizi vitu, hata watoto watawaangalia.
Mhm.
Wakati nilienda tukafika, walitulaki na wakatukaribisha na njia ambayo tangu nizaliwe kwa hiyo boma sikuwaiona.
Mm. Mhm.
Tukakaa kwa muda wa siku 2. Sasa siku ya tatu nikawaeleza, nikawaambia mahali nimekuwa nikikaa nimepata chance ya kwenda Saudi Arabia.
Yeah. Mhm. Mhm.
Na nikienda huko nilikuwa nataka niache watoto mniangalilie, na nikienda huko pesa si nitakuwa natuma.
Mhm.
Wakifika, kwa sababu mmoja alikuwa amefika umri wa kwenda shule, mniingizie shule, mumlipie school fees na mpate pesa zenu za matumizi.
Mhm. Mhm.
Mama wa kambo hakukataa, alikubali kabisa kabisa na akaachwa na watoto.
Mhm.
Nikarudi kwa huyu mama wa Nairobi, nikakuja. Vile nilikuja sasa nikamwambia watoto wako salama, sasa nimekuja.
Mhm.
Nikuja nilikaa siku 2, msichana akakuja. Msichana wakati alikuja tuliweza kuenda na yeye, akanipeleka mahali alikuwa amenitafutia kazi.
Mhm. Okay.
Sasa vile nilifika huko, mara nikaanza kazi, kazi haikukua, ikawa ngumu kwa sababu ni kazi ambayo sijaizoea.
Eh.
Mimi nikawa nimezoea kufua nguo na mikono na besheni.
Hmm.
Huko nikapata nguo tunafua na mashini.
Eh.
Sasa inakuwa ngumu kwa sababu sijazoea ile kazi.
Au umezoea kuosha ka single room, huku ni nyumba inatoshana
Nimezoea kuosha kazi single room, huku ni nyumba kubwa.
Mm.
Sasa nikawa naona sasa huku maisha ni ingine, kwa sababu ni maisha sijaiona.
Mhm.
Nimezoea kuwasha jiko, kule ni kupika na stima.
Mhm. Yeah.
Sasa nikaona hii maisha sasa ni ingine ambayo sijaiona.
Tofauti.
Lakini nikang'ang'ana mpaka nikaweza kuizoea.
Mhm.
Sasa kazi nikaendelea na kufanya, mwisho wa mwezi wakati ulifika, ile kidogo nilipata nikatuma nyumbani.
Hivyo ndivyo mlikuwa mmeagree na mama?
Sasa hivyo ndio tulikuwa tumeagree na mam, nikipata pesa namtumia, ananilipia watoto shule, anawanunulia chakula. Alafu sasa ndio nilikuwa na plans za ninunulie watoto kashamba.
Sasa imefika mahali unaona ujimudu kiwewe uachane na mama.
Sasa niliona sasa nijikahishe. Kwa sababu ndoa nimejaribu mara mbili imeshindikana. Sasa nikaamua sasa nijiite mkutano nijikaishe kama mama sasa. Kwa sababu ukiwa na watoto wawili ushakuwa mama. Na lazima sasa nijue watoto watasoma aje na wataishi aje. Tukawa tumekaa chini na tulikuwa tumeagree mambo ikuwe hivyo. Mimi nikapambana pale na kufanya kazi, natuma pesa.
Yeah.
Na watoto wananipigia picha, ananitumia wakiwa wamevaa uniform, Wako shule.
Wako shule.
Ananitumia na ananiambia vile maisha
Imesonga.
Vile maisha imesonga. Sasa mi naona maisha iko sawa. Nami napambana na kazi huko. Ikafika mwezi wa 3. Kazi vile unaendelea huko, ukienda mara ya kwanza kazi unapewa kidogo. Huko sasa kazi zikakuwa mingi kwa sababu nilikuwa nimepewa nyumba ya mtu mmoja. Wakarudi wakaniongezea ingine.
Ai, na kwa contract iko inasema hivyo.
Na kwa contract haikuwa imesema hivyo. Na hapo ni ukikosa kufanya ile kazi, either urudi kwenu na ujui unarudi na nini. Either uende na wewe ujui utatoa pesa ya kurudi wapi.
Shinda hata unaweza kataa unyang'anywe passport. Wale watu.
Na Ukikataa wanakunyang'anya.
Ule Mwarabu. Hey.
Ukikataa wanachukua vitu, wanachukua passport na wanakuambia we enda kwenye utaenda. Na hakuna mahali utawapeleka. Ni ile kazi wamekupatia ufanye. Mimi nikaanza nikajiuliza nitaanzia wapi. Wale ni watoto nimeacha na nimekuja kuwatafutia ili niweze kuwajengea na wasome. Nilikuwa nikianza kazi saa 12 asubuhi, sipumziki. Kwa sababu kumaliza kazi kwa mtu mmoja unaweza fanya kutoka saa 12 asubuhi mpaka jioni na hujakula. Na wewe uende ile boma ingine nayo ufanye kazi, ile hizo nyumba zote ukishamaliza, ile chakula wamebakisha, hiyo ndio chakula watakupatia ukule.
Mabaki.
Mabaki. Mabaki. Wanakupatia hiyo mabaki, wanakuambia ukule, na unakula wakiwa umesimamiwa na mama hapo. Na ukimaliza uoshe. Na hawataki kujua ni umbwa walikuwa wamepatia ama ni nini.
Hivi yana hata kuna tofauti ya na kwa kule kwa mama wa kambo kweli?
Sasa huko kulirudi kukakuwa ni kama kwa mama wa kambo tena. Kwa sababu
Tofauti ni ati hapa unalipwa.
Ni tofauti ni pesa. Tofauti ya pale ni mshahara peke yake. Hakuna tofauti. Hata kuna siku niliambiwa nioshe umbwa. Nikaosha zile umbwa, nikazipikia na ile chakula nilipikia zile umbwa, ndio chakula niliambiwa nikule. Na wanakusimamia ukule hiyo chakula, hakuna kukaa.
Za umbwa.
Za umbwa. Za umbwa ukule. Na hakuna kusema ati sitakula. Hadi sasa unasema utakula. Na ukikosa kila kitu watachukua na utakosa kazi na wewe unataka kazi. Na hivyo ndio kulienda. Pale mimi si naambia, saa zingine huwa ninaambia watu afadhali upambane na ile kidogo unapata huku kuliko kuenda kule. Kule ni mateso. Kule ni shida. Unakaa huko unakula shida. Na hata saa zingine ukiongea na simu anataka kusikia Unaongea na nani na ni nini umesema.
Umeongea na nani?
Unaweza kuwa unataja yale mateso ambayo unapata wapi?
Pale.
Oh, usiongee na mtu, wanaona utaelezea mtu vitu zinafanyika.
Yes. Utaelezea mtu zile vitu zinafanyika huko.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nikabidi nikavumilia. Na jinsi ninavyoendelea na kuvumilia, ndivyo kazi zinaendelea na kukua ngumu, na ndivyo maisha inaendelea kukua ngumu.
Mhm.
Mimi nilikonda huko, zile nguo ambazo nilienda nazo huko zikawa hakuna ya kunitoshea.
Kai.
Hakuna ya kunitoshea. Kwa sababu mara mingi kwa siku unakula mara moja.
Mhm.
Hiyo ni for 24 hours. Umekula mara moja.
Moja.
Ndio sasa urudi tena upate chakula ingine kesho yake.
Mhm.
Na ile chakula unapata, unakula ni chakula ambao unaikula kwa sababu ya kuvumilia. Unaweza maliza kukula uende, ukitoka karibu na wao uende ukatapikie na huko nje.
Mhm.
Kwa sababu zile mavitu umepatiwa hazifurahishi kamwe.
Yeah.
Na makelele na msomo. Yaani huko unakaanga kichwa
Kichwa
yaani ni kama umegoroka, yaani kichwa imeinuka juu.
imejaa. Mm. Yeah.
Kwa sababu sasa ni zile unaweza kuwa umeweka hii kitu hapa, uambiwe haifai kuwekwa hapa.
Mhm.
Unaweza kuwa umetayarisha watoto hivi, uambiwe hawatayarishangwi hivi.
Yeah.
Unaweza kuwa umepanga nyumba hivi, uambiwe hiyo nyumba haipangangwi hivyo. Sasa inakuwa ngumu.
Mhm.
Na inabidi sasa unapambana. Kwa sababu sasa utafanya aje. Mimi nikang'ang'ana kwa sababu contract yangu ilikuwa ya miaka 2.
Mm.
My friend, nilikuwa naona miaka 2 ni kama miaka 10 pale.
Bado unatuma pesa nyumbani?
Bado mimi naendelea na kutuma pesa pale nyumbani.
Mhm.
Nikiwaambia wanitumie watoto, natumiwa watoto vile wako wazuri.
Yeah.
Natumiwa mpaka nyumba, wameniambia wamenishaninunulia shamba na wamenijengea.
Mm. Eh.
Sasa vile niliendelea mwaka wangu wa pili, sasa nikawaambia mwaka ambao niko nao ni wa mwisho, naenda kumalizia nirudi.
Mm.
Wakanitumia kila kitu, vile vitu ziko sawa, mpaka wameninunulia mpaka ng'ombe.
Iko sawa. Eh.
Sasa mimi nikawa niko na furaha nikiwa kule.
Mm.
Ninasema nyinyi hata kama mnanitesa, mambo yangu mazuri nitaenda kuyapata nikirudi.
Mhm.
Kwa sababu ninaona pesa zangu mahali zinaingia.
Zinaingia.
Wakati siku yangu ilifika ya kurudi, nikawapigia simu.
Mhm.
Nikawaambia kesho nitakuwa nishafika huku nakuja.
Yeah.
Walifurahia wakaniambia kuja tunakungojea.
Kuja. Mhm.
Mimi nikamaliza shughuli zangu, nikapewa.
Na ulikuwa na savings, umesave ama pesa ulikuwa unatumanga yote?
Mimi sikukuwa na saving yoyote except zile pesa nilipata siku ya mwisho. Ndio mshahara ya mwisho ndio nilitoka nayo huko.
Mshahara ya mwisho? Mm.
Pesa yote nilikuwa najua ziko wapi, nishatuma huku.
Mhm.
Hiyo ndio pesa nilitoka nayo huko. Wakati sasa nilitoka nikakuja, nikafika.
Mm.
Nikafika Nairobi, nikapata gari ya kwenda nyumbani. Niliwapata wakiwa salama, wameningojea.
Mhm. Mhm.
Wakati nilifika, tukakaa siku ya kwanza kwa sababu ya uchovu.
Mhm.
Siku ya pili, nilifika siku ya Saturday.
Mhm.
Saturday tukakaa, Sunday ni siku ya church wakaenda. Sinaona watoto vile wako. Lakini my friend, watoto siku ya Monday, nikauliza kwani watoto hawaendi shule?
Eh.
Nilipata watoto hawaendangi shule.
Na unatumiwanga wamevaa uniform gani?
Na natumiango wakiwa wamevaa uniform. Nikamuuliza na kwa nini watoto wangu hawaendi shule?
Mhm.
Na mimi huwa ninatuma pesa na unanitumianga watoto wakiwa wamevaa uniform.
Mhm.
Mkubwa akaniambia hiyo uniform walinunuliwa mara ya kwanza na walienda siku 3 na wakafukuzwa, hawakuwahi enda shule kwa muda wa miaka 2 bila kukanyanga shule. Wao wanakaanga hapo nyumbani.
Mhm.
Nikaita baba nikamuuliza, baba, mimi natumanga pesa, kwa nini watoto wangu hawajawahi enda shule?
Mhm.
Aliniambia hiyo sio maswali. Ninamuuliza, kwa nini sikuenda na watoto wangu huko kwenye nilienda?
Ah. Mbona walikubali kubaki na watoto kama hawatawachunga?
Mimi ni ya, Niliwauliza hiyo swali, lakini haja yao ilikuwa pesa.
Mm.
Nililia, nikalia, nikasema sasa sina la kufanya.
Yeah.
Nikawauliza sasa, na nyumba iko wapi ambao mlinijengea kwa huyo muda yote?
Mm. At least watoto hawajaenda shule sawa, ni sawa. Nyumba iko wapi?
Nyumba iko wapi? Ile kitu nilienda kuonyeshwa
Mm.
ni shamba, sikununuliwa shamba.
Mm.
Baba alienda akakata shamba yake, akanikatia ka shamba 100 by 100.
Eh. Ehe.
Hapo ndio alikata.
Mm.
Nikamuuliza na nyumba iko wapi?
Mm.
Nyumba ni ya matope ambayo imewekwa ile mabati ya kulalisha,
Kale ka flat hivi.
kale ka flat.
Ehe.
Hiyo sasa ndio nyumba ambayo nilijengewa kwa muda wa miaka 2, na shamba hiyo alinikatia hiyo sasa ndio shamba ambayo alininunulia. Nikamuuliza baba, na hii ndio nyumba na alikuwa ananitumia nyumba, naiangalia nyumba mzuri.
Mm.
Nikamuuliza ulikuwa unaenda kwa wenyewe, unanipigia picha nyumba, unanitumia ama kulikuwa kunaenda haji?
Mm. Yeah. Mm.
Mimi hakuweza kunielezea. Mimi niliweza kushikwa na shida na nikalia na nikalia, nikakosa msaada, nikashindwa nitaenda wapi.
Mm.
Watoto washakuwa hata hawana mwelekeo, kwa sababu msichana mkubwa alikuwa ashakuwa msichana mkubwa.
Mm.
Huwezi rudisha shule, labda upeleke kosi afundishwe kushona, kwa sababu sasa utampeleka shule gani?
Mhm. Gani sasa?
Hakuna ng'ombe nilipata, nilikuwa naonyeshwa ng'ombe sikuzipata. Nilikuwa naonyeshwa mbuzi sikupata.
Mm.
Nilikuwa naonyeshwa mkuku sikupata anything.
You came home to nothing.
Nimekuja mikono mitupu na nimekuja kupata sina chochote.
Nothing.
Sasa pale ni stress,
Na hakuna mtu ako willing kukujibu, hakuna yani wanakurushiania.
walikuwa wananirushia.
Mhm.
Kila mtu ananiambia chenye umepata ridhika. Hiyo ndio jibu nilikuwa napata.
Mm.
Ya mwisho baba aliniambia ningeenda na watoto wangu.
Wako. Ehe. Hata haimuhusu sasa.
Hata ikumuhusu na hakushughulika.
Mhm.
Na akaniachia hapo na wakaniambia sasa nihamie na watoto wangu pale ambao kwa ile nyumba.
Kwa ile nyumba.
Sasa nikashindwa nitaanza aje. Nikawauliza na pale nitaenda kuishi aje?
Mm.
Na ile ni maisha gani? Tuliweza kuvurugana sana.
Mm.
Kwa sababu mimi nilikuwa nataka wanipatie haki yangu.
Yako. Ama basi wakuelezee hizi pesa tulifanya hiki na hiki.
Yes. Sasa hiyo ndio nilikuwa nataka.
Mm.
Mimi tuliweza kupelekana na baba yangu mpaka kwa chief.
Mm.
Kwa sababu mimi nilishindwa. How comes miaka yangu 2 iishe na iishe bure, na watoto wangu hawajasoma, na watoto wangu hawana chochote.
Bure. Mhm. Yeah.
Wakati niliweza kupeleka baba pale kwa chief,
Mm.
baba alinikana.
Kukana aje?
Alisema hata mimi sio mtoto wake. Aliniambia mimi sio mtoto wake.
Kai.
Hata anijui. Ni kunisaidia alikuwa ananisaidia.
Andi anaambia chief sasa amekugawa shamba na wewe si wake.
Sio wake. Aliambia chief hata nimemsaidia kwa sababu nimemgawa hata shamba na sio wangu. Kwa hivyo mimi ni msaada nilikuwa nampatia, ni msaada nilikuwa nampatia.
Mm. Kai.
Mimi simjui na sio wangu.
Yeah.
Chifu hata yeye alichanganyikiwa. Akamuuliza na umemlea na sio wako?
Hata chief akashindwa ataamini nani?
Alishindwa ataamini nani?
Mm.
Na mimi sasa singekuwa na la kusema kwa sababu mama yangu alikufa nikiwa mdogo.
Mdogo. Mhm.
Sasa mimi nikamwambia mimi mama yangu alikufa nikiwa mdogo, na hule nilipatana na yeye kwa macho yangu ni huyu.
Mhm.
Na ndiye nimeishi nikijua ni baba ya, lakini amenikana. After kuniharibia vitu zangu, amenikataa, amesema mimi sio mtoto wake na hata anijui.
Tena. Mm.
Sasa nikakosa hakunishika mkono pale. Chifu akaniambia pale hakuna kesi kwa sababu sasa kama huyu amekukataa hata mkikesi
Mm. Utasema nini?
utasema nini?
Mhm.
Na hata hakuna pesa yenye ulikuwa unampatia, hakuna mahali mmeandikana ati mwezi fulani ulinipatia pesa fulani na nikasaini. Sasa unaona ile pesa haina sign.
Yeah.
Lakini ingekuwa iko na sahihi tulikuwa tunaweka mahali ingeeleweka.
Mm.
Lakini pale haina kitu yoyote ya kufuatilia ile pesa.
Mhm.
Ilibidi sasa mimi nikatoka, nikaenda kukaa pale kwa kale kanyumba na watoto wangu.
Oi.
Sasa ni kuanza kupambana tena na maisha.
At least sasa uko na pa kukaa.
Niko na pa kukaa sasa, nilienda kwa kale kanyumba kwa sababu singelalamika. Nimelalamika lakini nimekosa msaada na
Mm. Hata sheria like mm.
hata sheria haikunisaidia. Sasa nilirudi pale kwa ile nyumba nikaenda kukaa pale. Na sikuweza tena nirudi kwa ule mama kwa sababu niliona ni aibu.
Ni aibu. Ni aibu.
Atashangaa, ataniuliza nikusaidie na ukose au ukose kusaidika.
Mhm. Kusaidika.
Mimi nilianza tena maisha upya. Nikarudi tena kwa shida. Ikafika mahali nikasema at least mama yangu angekuwa,
Mm.
ningesaidika. Angekuwa uhai, ningekuwa na kitu.
Mhm.
Lakini kwa sababu sina mama, sasa acha,
Ndio maana hizi vitu zote zinafanyika.
ndio maana hizi vitu zote zinafanyika.
Mhm.
Na ndio maana sina wa kunishika mkono, sina wa kunishika mkono.
Mkono.
Mimi sasa niliingia kwa vibarua, nikarudi sasa ile maisha nilikuwa ninaishi ya shida, na nilikuwa naona sasa labda maisha yangu itabadilika, nitakuwa sawa.
Mhm.
Nilianza kufanya vibarua, naenda kwa mashamba ya watu, nalima, nafanya yani tukazi tu twa chini chini, nipate cha kukula, nipate cha kupatia watoto.
Mm. Mhm.
Nikang'ang'ana tu na hiyo maisha ya chini ya shida.
Mhm.
Nikalea hawa watoto, nikawa sasa ninawalea hata watoto mpaka wanafika mahali wanakuangalia tu hivi.
Mm.
Wanakuuliza, mam, kwa nini, ni lini tutakuwa na maisha mazuri? Sasa unakosa jibu.
Yeah.
Kwa sababu watoto wameteseka, hata ukiwaangalia unashindwa utawafanyia nini.
Mhm.
Lakini nilipambana, nikafanya vibarua, nikafanya tukazi twa chini, ile kidogo napata, huyo mdogo nikapeleka shule, na nang'ang'ana tu namlipia tu kidogo kidogo, akifukuzwa narudisha.
Mm. Mhm. Yeah.
Nikaweza kung'ang'ana, nikang'ang'ana, at least akafika tu mahali alifika.
Mhm.
Huyo mwingine na yeye nikapeleka tu kakosi, kwa sababu singempeleka mahali pengine na hakuna mahali pengine ningempeleka.
Mhm. Yeah.
Nikampeleka kakosi, akaanza kushona tu vitu kama uto.
Mm.
Lakini kwa hii dunia naambianga mtu usikufe roho,
Usikufe, usiwahi give up.
usiwahi give up.
Mm.
Ukianguka mara ya kwanza, ya pili na ya tatu,
Yeah.
jitie nguvu.
Mhm.
Mimi sikukufa roho. Kwa hiyo hali yote niking'ang'ana, huyo msichana mkubwa wakati alimaliza hiyo kozi ya kushona, mahali alikuwa anasomea, mwenye alikuwa anamfunza alimchukua akamwajiri kama mwalimu wa kufunza hapo
Mhm. Mm. Aya, kwa kushona.
kwa hapo kwa kushona.
Hai. Mhm.
Akawa mwalimu sasa wa kufundisha wanafunzi.
Mhm.
Nikasema kweli Mungu
Haachilii mtu wake.
aachilie mtu wake.
Mhm.
Huyo msichana wakati aliajiriwa kazi hapo, kwa sababu kuna kitu alikuwa akiniambia.
Mhm.
Alikuwa ananiambia, mama, yale maisha tumepitia na wewe, siku moja tunaweza kuja, Mungu atakuja kutubariki.
Mhm. Yeah. Mhm.
Msichana wakati alipata kazi pale, alianza kutusaidia, akatusaidia, akachukua sistake kwa sababu alikuwa amemaliza class 8, akanipelekea secondary.
Aha. Mhm. Mhm. Yeah.
Aliweza kusomesha sister yake, akaweza kutujengea.
Mm. Mhm.
Nikaanza kuona maisha imebadilika.
Kai, Mungu, kumbe mtoto wako ndo alikuwa akuje achange story yako na venye umeng'ang'ana.
Sasa vile nimeng'ang'ana, mtoto wangu alikuja kubadilisha maisha yangu.
Mm. Mm.
Akaweza kubadilisha ile nyumba.
Ambao tulikuwa tumejengewa na baba yangu.
Mm.
Akaniambia, "Mam, hatutakaa kwa hii, hatukai."
Mhm.
Aliweza kununua mawe akatujengea. Aya, sistake akamsomesha. Saa hii tunaongea leo, mimi last born wangu ni daktari.
Mm. Kai.
Aliweza kupata kazi, saa hii anafanya kazi.
Mhm.
Huyo mwingine aliendelea na masomo yake akiwa hana hata chochote, hivyo hivyo, saa hii bado anaendelea na kufunza, ni mwalimu.
Mm. Wow. Mm.
Wamenijengea na kaa kwangu sasa.
Okay.
Sasa niko na biashara ambayo ninang'ang'ana na kufanya. Kwa hivyo acheni ni hii dunia, ukipitia hali ngumu, ng'ang'ana, usikufe roho, kwa sababu siku moja utakuja kukaa maisha mazuri.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Nilipitia hayo yote, lakini kwa leo ninashukuru Mungu, niko na ushuhuda.
Uko na ushuhuda. Mhm.
Niko na ushuhuda ambao nikipata mtu naambia mtu, wewe usikufe roho, ng'ang'ana, kwa sababu siku moja maisha yako yatakuja kuchange.
Mhm. Yeah. Amen.
Ningeambiwa na mtu maisha yangu yatabadilika, nilikuwa naona ni kama mtu anaota.
Mm. Kwanza ukiwa pale kwa ule mwanaume alikutupa nje kwa baridi.
Kwanza hapo nilikuwa naona ni kama ni ndoto, naona ni ndoto.
We, nilitupa kwa baridi na mtoto.
Akatuambia kaeni hapo, ishini hapo. Hata kuna wakati nilijaribu kupea mtoto wangu hiyo story, nikamwambia unajua kuna siku ulilala nje nikikufunika dera.
Mm. Eh.
Akaniuliza, mam, ni kweli?
Mm.
Nikamwambia he, ulilala nje nikakufunika dera.
Mm.
Tukaenda kwingine tukafukuzwa. Akaniambia kwani kila mahali tulikuwa tunaenda tulikuwa tunafukuzwa?
Mhm.
Nikamwambia ilikuwa maisha. Kwa hivyo tulipitia hali ilikuwa ngumu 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 ngumu
Mhm, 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 mhm. Mungu wa single mother alikulocate.
kabisa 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 kabisa.
Na sasa uliweza kupitia hali ngumu sana.
Mm. Mm.
Ni sitakaa hapa niseme ati stepmothers wote ni wazuri ama wote ni wabaya.
Mm.
Mtu anaweza angukia mzuri, mwingine angukia mbaya.
Ni kweli. Eh.
But sasa shinda ukujia wakati house baba anashika mama mkono,
Mm. Shida inakujiaga hapo.
shinda ukujia hapo.
Kwa sababu wakati baba ameshika mama, hata ukilala njaa ujue mama hatasema.
Mhm. Venye umepitia hali ngumu hivyo na huo mama, ni nini unaweza mwambia mtu yoyote anakuwa ana give up because ya situation ziko pale nyumbani?
Mm. Okay, mimi naweza ambia mtu yeyote ambaye anapitia maisha magumu pale nyumbani ama mahali popote, kwa sababu sio lazima upitie maisha ngumu nyumbani, hata town unaweza pitia maisha magumu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ile jambo naweza ambia mtu, wakati unapopitia hali ngumu, usikufe roho,
Mhm. Yeah.
usijidharau, ufike mahali ujione hufai.
Mhm.
Hapana, wewe jikaze na ile kitu unachokifanya na uamini Mungu, kwa sababu siku moja utakuja kuimba wimbo mpya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati unakosa, kwa sababu unapata pale nyumbani unaweza kuwa wazazi waliaga, ukabaki na maankles, ukabaki ama na mama wa kambo kama mimi, ikuwa unapitia hali ngumu pale, hata masomo ikuwe ni shida.
Mhm. Mhm.
Usijaribu kukufa roho, jikaze, jitie nguvu, kwa sababu siku moja Mungu atakukumbuka.
Okay. Mhm. Amen.
Hata pale town, uende upate maisha pale town ni ngumu, upate hata unakosa hata rent, unafungiwa mpaka nyumba, ama upatane, unajua kama sisi upande wa wasichana, unatoka nyumbani, unaenda unapatana na mwanaume, anakupenda, anakuambia atakuoa, ukifika kwake anakubadilika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Usikufe roho,
Mhm.
usianze kukunywa sumu ama uanze ati ufikirie kujiua. Hapana,
Mhm.
jipe nguvu, jikaze, siku moja maisha yatabadilika.
Amen.
Hey, at least mtu ako positive na maisha is hata kama umepitia hali ngumu, wacha tuseme ni God alikuonekania because you can imagine kwenda kuteseka Saudi for 2 good years, unakuja unapata nothing.
Ni kweli. Ehe. Unapata hakuna kitu
Vitu iko vile uliacha.
kabisa.
But all in all tunashukuru Mungu kwa uhai, alikupreserve, alikuweka na akakufikia mahali unaweza keti hapo upatiane ushuhuda.
Amina. Ehe. Ni kweli.
Kwa mtu mwenye ako Saudi anaamini relatives na pesa, unaweza mwambia nini?
Mimi ile kitu naweza ambia mtu ambaye ako pale Saudi anafanya kazi, tafuta akaunti yako, save pesa yako, utakapotoka pale ukuja na pesa yako ujifanyie ile shughuli ambao ilikupeleka pale. Usiamini mtu yeyote. Ati wewe utoke hapa uende ufanye kazi huko Saudi ukiwa umeacha mtu hapa Kenya umemwamini ama nchi nyingine yoyote umemwamini, utalia.
Yeah.
Utalia. Enda Saudi ufanye kazi na usave pesa yako pale. Utakaporudi nchini kwako, mahali unakaa ni Kenya ama ni wapi, kuja ufanye ile shughuli ambayo ulikuwa imekupeleka huko, fanya shughuli yako ukirudi huko.
Yeah. Okay. Sawa sawa, shukrani sana kwa kuongea, ubarikiwe.
Asante. Amina.
Mungu abariki boma yako.
Amen.
So sina mengi nashukuru na tumeweza kuketi hapo upeane ushuhuda yako na ubarikiwe.
Asante. Asante sana, hata mimi nimeshukuru na nimefurahia kukutana na wewe. Asante.
Haya, amen.
Haya, amina.